Mimi naenda udugu wangu.
Haya. Yaani una huyu. Ngoja kwanza. Yaani nitamkomesha huyu. Nitafanya zione siku zake mwezi mzima, tena mwezi kidogo nitakuwa nimemwona huyu. Huyu nitamrudisha miezi 3 mpaka akili mkae sawa, ataacha umbea. Shenzi.
Mimi sijui nini kinachoendelea.
Odi.
Karibu dadangu huyo. Karibu.
Asante. Mungu wangu.
Pole, karibu.
Asante. Vipi habari za?
Hapa tunashukuru Mungu, tusijui wewe uko nyumbani ulipotoka.
Sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa juu yako.
Nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Haya, nimekuja unipe habari. Vipi kuhusiana na hiyo kazi ulikuwa ina mama alikunihadithia? Mpaka nikashangaa mwenzangu.
Yaani huko dadangu, si ni kuanzia wapi, si nimalizie wapi, lakini kama mama alivyokuambia. Maana yake ile siku ile ulivyoniacha hapa, nikawa natoka naenda kazini. Tulipofika kule mambo yalikuwa meusi meusi meusi, hata sikutegemea.
Kwani ilikuwaje? Ina maana hamkuwahi kuonana?
Leo tulishaongea na yule bosi vizuri, akamwambia simu tutapigia, imradi twende ofisini, tukaenda. Baada ya kufika sasa kule ofisini, yeye ni mtu ambaye kama anatuona siku ile, yani kama anatuona wapya alivyotufukuza. Tena mimi hapa ndo nikawa nanyoshewa vidole, ondoka ofisini kwangu, ondoka ofisini kwangu. Yaani mpaka ananidiriki kuniita mimi mwizi.
Pole kakaangu, usijali, Mungu atakusaidia, utapata tu kazi. Wala usijali kabisa, ondoa shaka. Wewe endelea tu kumuomba Mungu na uendelee kupambana. Utapata tu kakaangu.
Basi sawa dadangu, vipi ile swala nakwambia la kutafuta mume naye?
Una tena umeanza. Haya, kama umenichoka tayari nisije nyumbani kwako niambie, kuliko kuanza kuniingizia masuala ya kuolewa. Mbona wewe hujaoa mpaka leo?
Mimi kuna upande huo wa kuoa mimi. Kila anapopata mchumba naanza kujenga naye ukaribu sina nini, kinatokea kitu cheusi. Siku ya siku utakuta mchumba anakuja ananitukana, mambo yanakuwa meusi, tunaachana. Nikaona hapa msingi mimi ni kutafuta kazi. Nipate kazi, mambo mengine atafanyaje? Yatakuwa sawa. Lakini mimi nakuombea uolewe, imradi ya mambo mengine madogo madogo yatafanyaje? Yanaisha.
Haya tena sawa, haina shida. Vipi sasa? Mimi naondoka zangu. Kwa hiyo hauna hata 2000 hapo tu.
Ni kama unanichunguliaga vile mfukoni mwangu. Hapa yenyewe baki na 2000 hiyo hiyo, ila kwa sababu mimi nimeshakula nini, siwezi nikawatupa ndugu zangu. Hii akili baki nayo.
Sasa baki nayo sisi pale nyumbani tunakula nini ndugu yangu? Wewe mwenyewe kama unavyojua hali ya mama.
Sasa shikeni. Basi sawa bwana dadangu. Mimi nakukubali sana unajua sister yangu.
Hata mwenyewe kakaangu nakukubali. Kukubali tu? Ah, nakukubali. Basi sawa, mimi acha niende.
Bwana Mandai.
Naam, Masudi.
Huu mguu wako.
Sawa, karibu.
Yaani toka juzi mwanangu natamani kufika hapa lakini tu mambo yanaingiliana hapa na pale.
Nini tena tatizo?
Majambo yangu yale yale ndugu yangu, kutafuta kazi.
Hadi leo.
Yaani hatari. Sasa hilo kuna kubwa ambao hilo ndio nilikuwa natamani nije kwako nikuhadisie, sababu wewe mwanangu wewe kuna vitu vyako vitu vingi sana na mimi nikushirikishe hata na hili lililotokea.
Niambie.
Wiki moja kupita nilipata sehemu fulani hivi ya kwenda kutafuta kazi zangu, nikakutana na bosi fulani, nikiwa mimi na rafiki Tukaongea na yule bosi vizuri kabisa. Yaani tumeongea na yule bosi vizuri kabisa na akatuambiaje, nendeni nitawapigia simu muje kwanza. Sasa jana simu ikaita,
Mm.
nikatimba mpaka pale ofisini na yule mshikaji. Sasa kufika pale ofisini pale kilichotokea mpaka mwenyewe nimestaajabu, sio nini kinachoendelea katika hii dunia.
Ehe.
Yaani yule bosi ndo kama siku ya kwanza anatuona.
Sasa lakini si umesema mmesha kukutana kabla ya
Yaani mwanangu tumekutana naye na tumeongea na tumemuonyesha madokumenti yetu kila kitu, makakubali fresh. Ila siku tulivyoenda pale ndo kama siku ya kwanza anatuona. Ondokeni ofisini kwangu, sitaki kuwaona, nafasi hapa zimejaa na mkiendelea kukaa hapa naonekana mtakuwa wezi nyinyi. Sasa siku ya kwenda.
au katika hiyo ofisi kuna mtu unajuana naye?
Hapana, hamna mtu yoyote anayejuana naye. Yaani hakuna mtu yoyote anayejuana naye. Pale ndime tulibahatika tu kukutana na yule bosi, yani kama zali fulani. Na tukapanga mambo yote vizuri. Nikasema hili dili limenyoka.
Mm.
Oe, mambo yamebadilika hatari.
Kabla ya kuhamia hapa, kwa nilipokuwa nakaa zamani, kwa ndugu yangu mmoja, yaani kama inashabiana na stori yako hivi hivyo hivyo na hivyo hivyo, alikuwa anatafuta kazi kama hivyo.
Ha?
Sema yule alikuwa Mwenyezi Mungu kamjalia akapata kazi. Kupata kazi kidogo, akawa anaviingiza vihela hela, anaingiza ingiza, akaja akaoa.
We.
Ikawa fresh sasa. Hela si unajua tena hela zikiwa zina upepo wake zikikubali, zimekubali. Katika kuoa hela zikawa zinaingia fresh nyingi nyingi tu sana, si unajua naingia ingia nyingi. Sasa mchongo wakuja ghafla, familia yake yaani sijui ulikuwa hapendi yule kuoa, sijui kupata kazi, sijui kuwa na hela, yaani kwa sielewi mimi, hata mimi nilikuwa najishangaa nakaa nafikiria sasa, kwani tatizo nini?
Familia kabisa, yani familia yake yenyewe.
Familia yake yule jamaa. Bado nilikuwa najiuliza kwani tatizo nini?
Familia bado ifurahi, mchizi kapata kazi anaingiza pesa, wao wanamfanya mambo ya ajabu tena. Ikaweje?
Yaani hata elewi, yani hela zinapotea potea za maajabu maajabu hivi, yani mambo yake haendi, mara akirudi mara sijui kakuta ghafla akaachana na mke wake.
Ghafla tu.
Ghafla bila sababu yoyote. Wamekaa kama miezi miwili mitatu, kaja naye kafa. Yaani ghafla tunashangaa mtu kafa, nasikia msiba, nauliza ndugu zake wao, yani wanaona kama wanafunika funika mambo tu, yani hata sielewi.
Wanafunika funika tu. Bwana.
Sema kaka sema huyu
Hiyo historia yako. Na kweli
dunia ndugu yangu.
mimi nilifungua kitu. Yaani hapo ujue mguu huu ukitoka nenda pale kwa bi mkubwa. Nikifika kwa bi mkubwa pale namuelezea mambo yote mengine ambayo hata sikuwahi kuongea.
Hiyo sasa jambo la
Yeye kama anaweza kunifanya fanya hata mitambiko tambiko pale kwa nini bado mimi nipate kazi.
fanya hivyo, yaani mweke chini bi mkubwa, mwelezee bwana, mimi kitu fulani nikifanya kitu fulani hakiendi.
Mambo ya yeye.
Wale watu wazima wanaelewa, wanaweza akakuangalia akajua tatizo liko fulani hapa kwa mwanangu. Anaweza hata kufanyia sijui mambo sijui wanafanya sijui mizimu mizimu hiyo, si unajua wazazi wetu watu wa kitambo.
Wacha niende mwanangu. Ila watu wakikuchukia kama wewe ndugu yangu amepata pesa na mke amemchukia na mpaka wamemuua.
Sasa tena yani bwana poa, nenda bwana, weka akilini bwana mwanangu, poa.
Basi poa bwana Mandai. Limeisha hilo bwana.
Karibu kijana,
Asante mganga.
na unaonekana una shida sana wewe, maanake umetoka umbali mrefu kunipata mimi Kipepe mwana wa Jitwe, kiboko ya wachawi, mziki mnene gusa unase. Karibu kijana.
Mganga, mimi ni mfanyabiashara ambaye napambana kila siku usiku na mchana, lakini nakosa kuyaona mafanikio. Kazi nafanya mimi, lakini wanafanikiwa wengine.
Ewa.
Akiwepo mtu ambaye naona kama na yeye anashiriki kunikwamisha maendeleo yangu, ambaye anaitwa Musa Mandai.
Madai,
Mimi ninachokuomba mganga, umshushe katika maendeleo yake na nafasi aliyokuwa nayo niweze kuipata mimi, kwa sababu amekuwa ni mtu mwenye majivuno na mtu wa kutamba kila siku. Naomba unisaidie kwa hilo mganga.
Unakuwa mfanya biashara tajiri, una ulinzi? Hamna, ondoa shaka kijana wangu, pointi yako nimeielewa. Unataka utajiri, unataka mali, kitu kidogo sana kwangu.
Ndiyo mganga. Ndiyo mganga.
Lakini swali, masharti utayaweza?
Mi mganga nimekubaliana na yote mganga. Chochote ambacho utaniambia mimi nitafanya, ili mradi tu niweze kuwa tajiri na niweze kumporomosha.
Sawa sawa sawa, hamna shida, hamna shida, hilo ni jambo dogo sana. Nakupa dawa hizo, dawa ni mujarabu, hazina shaka ndani yake, na utafanikiwa ukiwa una nia. Kupe dawa sasa, chukua hiyo. Umeona hiyo inaitwa dudu lei. Hiyo unatakiwa uende makaburini, unatakiwa uende kuifukia. Ukishaifukia makaburini, huyo Musa Mandai kokote alipo atatulia, atadhoofika, ataporomoka, atakuwa fukara wa kutupwa. Vijana, unapotoka hapa kilingeni kwangu, ushazikamata hizo dawa, utakiwi kugeuka nyuma, utakiwi kugeuka nyuma. Utakapovuruga kanuni na taratibu, usilaumiane.
Mganga, hapo mimi naomba nikuondoe hofu. Nitafanya kama ulivyonielekeza na nitafuata masharti yote.
Tulia kijana, usijisachi sasa. Maana yake mimi Kipepe mwana wa Jitwe ni mtu mwaminifu sana, alafu napenda kuwaamini watu. Pindi utakapopata mafanikio yako wewe ndio utanikumbuka mimi Kipepe mwana wa Jitwe. Hilo ondoa shaka, ni jambo dogo sana. Kijana wangu, mizimu imekukubali, unaweza ukaenda. Chite ukayo, chite, chite ukaye, chite, chite.
Sikinu hiki jamani. Nani ambaye anaweza kaweka saizi katikati ya njia ya panda mtu akaweka kinu saizi? Alafu ndio upande ambao mimi nataka nielekee. Sasa napitaje? Mbona anza kunitisha sasa? Au nirudi nilipotoka? Nikirudi nilipotoka maana yake nakuwa nimeharibu masharti yenyewe yote, yani sasa naifanya kazi bure. Nipite hivi. Kapita hapa unikuta makuu. Ila mimi ngoja nikaze tu, mtoto wa kiume na kazi. Kuna majaribu.
Mtego wangu huu wa kwanza amejifanya ameuruka vizuri sana, ameupita. Sasa lazima nile naye sahani moja, nitamfuata huko huko. Huyu ametoka kwa Kipepe. Kipepe si anajifanya yeye mganga mzuri sana, anajua kuyatengeneza mambo ya watu. Sasa safari hii nataka nimharibie kabisa, watu wote wasimwamini kwenye hiki kijiji. Nakula naye sahani moja, namfuata huko huko alipo.
Mama.
Shobe, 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 Shobe.
Mbona nasikia sauti ya mwanamke? Afu inaniita jina langu, Shobe.
Amelijua vipi jina langu? Alafu polini saa hizi. Na alafu tangu nifike hapa nasikia harufu ya manukato mazuri. Alafu sauti ni ya kike. Naweza nikaipuuzia, alafu kumbe anahitaji msaada. Namkuta matatizo. Mbona hamna mtu? Au ni wasiwasi wangu? Eh? Haya we. Ina maana kazi yote niliyofanya ni bure? Ama kweli ng'ombe maskini azaa.
Sasa kimemlamba na nina uhakika huku anapoenda hawezi kupata msaada wowote. Yaani kazi yangu imefanikiwa vizuri sana. Shamharibia kazi yake Kipepe. Kipepe anajifanya anajua sana kufuatilia. Sasa kazi yake ishamharibia. Kwisha.
Da, ise. Yaani Mandai ndo kaongea maneno kama yale ikazidi kunichanganya akili yangu. Lakini hapa subiri niende kwa mtaalamu Kipe.
Naam,
Naona upo katika harakati zako za kutafuta dawa.
kama kawaida.
Nimefurahi sana kuonana na wewe.
Hata mimi nimefurahi pia. Masega,
Ndio mimi.
naona dunia imekuelemea.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa hayo ni mambo ya walimwengu. Ndio maana wahenga wakasema kikulacho kinguoni mwako. Tafakari kwa umakini, ya walimwengu ni mengi na zinakufanya wewe hapo hivi chuki za walimwengu. Kwaheri, uwe na siku njema.
Mbona sikuelewi nakuwa na mafumbo mafumbo sana. Nilipotoka nimepata mafumbo. Hapa tena na huyu mtaalamu ananiambia habari za mafumbo. Na Kipepe anamaanisha nini? Ya walimwengu, chuki, familia. Imekaeje?